Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni katika kipengele cha YASEMAVYO MAGAZETI siku ya leo, ikiwa ni Mei 18 mwaka 2022. Mezani na gazeti la Mwananchi, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanaspoti, alikadhalika gazeti la Nipashe. Nikianza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema Watanzania tayari kulipa bima ya afya. Katika kurasa wake wa tatu wa gazeti hili imebainisha bajeti ya mapinduzi ya kilimo, wakurugenzi watano MSD watemwa, na magari ya viongozi yazimwe kubana gharama za mafuta. Katika kurasa wa pili wa gazeti hili limeandika. Na mtazamaji, na huu ni muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Kisonga mbele katika gazeti la Raia Mwema ambapo habari kubwa inasema kesi kina Mdee vigogo kuanikwa, ni kwa kudaiwa kuhusika uandaaji wa majina. Chadema wafurahia mambo hadharani. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili imebainisha nyumba ya kigogo ya wakambi hatari ya hifadhi vijana wa kike na kiume zaidi ya 30 walala sakafuni, mlo mmoja, polisi yafunguka. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili imeandika undani wa taarifa hii. Rais Samia asema tunawasuta kwa miradi ya Magufuli. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Raia Mwema kwa siku hii ya leo. Tukiukie katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa wao wameandika Rais Samia azionya halmashauri. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili imebainisha Dr. Mpango aiagiza Wizara ya Fedha, Dr. Mpango aiagiza Wizara ya Afya fedha ya utafiti. Katika ukurasa wake wa 20 wa gazeti hili imebainisha Spika aagiza magari yazimwe kuokoa fedha za umma, na vigogo watano wang'oka MSD. Kilimo mambo ni moto, wizara kuwezesha ajira milioni 1 za vijana na kukopesha bilioni 7. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili limebainisha. Na huu ndio muonekano wa gazeti Habari Leo kwa siku ya leo. Tusonge mbele na gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa inasema ni mapinduzi katika bajeti ya Wizara ya Kilimo, mbolea ilivyosheheni nafuu, walima korosho ni neema tu, mabilioni kwa vijana shambani, upungufu sukari wapatiwa dawa, operesheni ya mafuta ya kupikia. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili limeandika undani wa taarifa hii. Walimu waliokopa wafuata darasani, wakurugenzi watano MSD watumbuliwa. Katika ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili imeandika undani wa taarifa hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo. Na sasa tugeukie katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema Yanga wamjibu Pablo, subiri tuone, mastaa wakerwa na kauli yake, Hersi asema tukutane Kirumba. Maskini Mbeya Kwanza. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili imeandika undani wa taarifa hii. Mpole ampiku Mayele. Katika ukurasa wake wa 3 wa gazeti hili limebainisha. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo. Na sasa tugeukie katika kurasa zake za mwisho na magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo. Habari kubwa inasema Arsenal da baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Newcastle United. Naam. Tugeukie katika gazeti la Nipashe kwa siku ya leo katika kurasa zake za nyuma, ambapo habari kubwa inasema fainali UEFA, Liver na Madrid mubashara darajani da. Serikali yasema siku hiyo itaonyeshwa katika daraja la Tanzanite pamoja na filamu ya Loyotua. Simba yafunguka adhabu moto CAF. Katika ukurasa wake wa nyuma kabisa wa gazeti hili imebainisha. Tukisonge mbele na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mwisho nasema Kaze asema msiwaze Simba. Simba na Azam kumalizana leo, na Makata afungiwa na Mungo ya paa. Katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili imeandika habari hizi. Songe mbele na gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa mwisho nasema kipa akifungwa kwa uoga wake aliyotea si tatizo. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Raia Mwema imeandika taarifa hii. Kipa wa Yanga FC Djigui Diarra ni darasa tosha kwa makipa Wetu wazawa. Katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili la Raia Mwema imebainisha. Songe mbele na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili, TFF mtegoni kwa adhabu ya makata, mabao ya koleza uhondo Azam na Simba. Ni katika mchezo utaofanyika hii leo Jumatano katika uwanja wa Complex Chamazi kati ya Azam dhidi ya Simba. Naam, mtazamaji, mpaka sasa tumefikia tamati ya kipengele cha YASEMAVYO Magazeti siku ya leo. Ulikuwa nami Danford Banda, nikusii tu uendelee kutizama Mlimani TV.